Ona upo na peruzi peruzi hapo.
Msomi huyo.
Ndio.
Wapi na makaratasi?
Bado nahangaikia kazi dada.
Umefanikiwa?
Kiukweli bado. Lakini nipo na matumaini.
Sasa kinachokufanya usikae hapa nyumbani kunisaidia mimi kazi nini?
Dada, unajua nimetumia muda mwingi sana katika masomo yangu.
Kwa hiyo kusoma ndo nini? Asosoma nani hapa? Hata kama tumeisha darasa la 4, nani hajasoma?
Kwa naamini ipo siku nitakuja kuwasaidia tu.
Kutusaidia? Unatusaidia kipi wewe? Kama viatu vyako tu mwenyewe umeshindwa kuvisaidia. Kuta kuchona vitembeza hivyo viatu kwapu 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 kwapu. Hata na yule dada na kushinda. Utusaidie sisi kipi?
Sister, everything will be okay.
Wewe mtoto mwanaharamu wewe. Kwa umeona kuniambia kunitukana kawaida umeshindwa, unaamua kunitukana kizungu.
Mimi nakutukana wapi bwana? Shida yako wewe dada, nawe ushazoea mdomo mdomo tu.
Kumbe mtoto taila eh. Sije nikatukana na mimi si kasema kitu gani Mungu wangu. Nakwambia jina la makaratasi ndio utakula. Mbwa wewe. Mtukana Kiingereza na mimi nitasoma hata kwenye simu. Mgonjwa nini wewe? Kusoma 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 mchezo. Unasoma na unakufa hata kwenye maiti yako hamna karatasi utakalowekewa la peni. Pumbavu.
Karibu maji mume wangu. Mume wangu leo mbona uko sawa?
Dada, shikamoo. Dada, samahani, niko naomba unisaidie 500 au 300 niweze kununua chochote kitu nile, na njaa.
Wewe unaumwa eh? Eh? Umetumwa?
Hapana, sijatumwa.
Eti naomba unisaidie 200, 300, sijui 500. Wewe chizi eh? Umetoroka Mirembe umeambiwa uje kuombaomba huku mtaani, si ndio?
Ni kweli leo siko sawa kwa sababu jioni ya leo nahitaji kutoa huduma, lakini mpaka hivi sasa nikiangalia bado sijapata kibali, ndio maana nahangaika huku mke wangu.
Soma Mathayo sura ya 6 mstari wa 8.
Mathayo
Sura ya 6 mstari wa 8.
Inasema hivi: basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayo hitaji kabla ninyi hamjamuomba. Mstari wa 9.
Ishia hapo hapo.
Alafu naona siku hizi nyewe omba omba mmeshaanza kuji-update, si ndio eh? Yaani mnajisahau, mnajisahaulisha siku zenu za kuja kuomba mtaani. Sasa ngoja nikukumbushe. Hii sio siku ya kuomba. Sawa eh? Usione mtu amekaa tu, mwingine ana mawazo yake, ana mambo yake kibao kichwa, anakuja namuomba jelo. Wewe unajua mimi hela naipataje? Unajua mimi hela naitafutaje? Au unavuna tu nimekaa nimerelax, unajua nina mawazo gani hapa nilipo? Wewe dada koma.
Lakini dada yangu naomba unisaidie, na siku 3 sijala, nisaidie.
Nile. Tuna njaa. Nianze kwenye miguu mpaka juu ya utosi. Nile. We mpumbavu nini wewe? Eh? Alafu usiniite dada. Usikujui ukikena wala babani. Mimi nielewe we mdada eh.
Ndio.
Vipi, kuna nini?
Sio hapa chini sio katokea wapi mashariki magharibi akuja kuniomba mimi 500. Anajua mimi naipataje?
Ndio mnapigishana makelele kiasi hicho.
Baby, mimi sina hela hapa. Hawezi kuja kuniomba hela, ajua hela inavyotafutwa.
Kaka, naomba unisaidie, na shida sijala, nisaidie hata mia ngapi tu.
Okay, sawa dadangu. Chukua hii hapa, itakusaidia.
Nashukuru kakaangu, asante. Asante sana.
Hivi baby, utasaidia watu wangapi?
Zingatia hayo maneno na Mungu atakubariki.
Wow. Asante sana. Asante sana mke wangu. Kweli
Sikia nikwambie. Kama ushatoa ile hela sasa ndio ushamba ile chizi ndio kashaondoka nayo. Mimi hiyo hainihusu. Nipe hela yangu niondoke. Maana nimekaa pa nje muda wote na kusubiri unipe nauli baba niondoke. Sina hela.
Wewe unajua sina kitu mpaka nitoe hela benki.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo umethamini machizi, matairi waliotoka Milembe, unisamini mimi mpenzi wako, si ndio?
Lakini mpenzi wangu, hapa tunaweza tukatembea hata kwa mguu tukafika.
Kwa miguu. Bibi uko serious eh? Yaani unatembeza mimi kwa miguu?
Siku moja.
Najua hili.
Siku moja ukitembea kwa utafanya nini mpenzi wangu?
Baby no. Yaani hiki kitu sijakipenda. Yaani ukijiona unaanza kusaidia watu wengine, siku hiyo mimi nisiwepo. Sijapenda. Yaani sijapenda na sitotaka irudie tena hii issue. Mimi naelewa.
unastahili kuwa mama mchungaji.
Usijali mume wangu. Ndio maana hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, akaona sio vyema, akampa msaidizi.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio maana uko karibu na mimi. Basi Mungu akubariki mke wangu. Acha mimi niendelee kuandaa neno kwa sababu.
Morning sister.
Ndo nini sasa?
Wewe naye dada. Nakwambia habari za asubuhi.
Kwa hiyo ungesema habari za asubuhi ungebabuka wewe. Kusema tu za asubuhi dada.
Ushaanza sasa. Kumekucha.
Sio nishaanza. Na hapo sijaanza, ndo kwanza picha inaanza. Na hayo maviatu yako kurukuru kuingia hapo kati mimi kufanya usafi ndo nini?
Wewe naye dada, sasa kwani hapo ukirudia kufagia una shida gani sasa?
Sister yangu akirejea kuongea kuna nini? Unaona kazi rahisi? Haya na makaratasi ya asubuhi asubuhi wapi?
Nataka kutafuta kazi.
Kata ila.
Oh, sasa sikia askari wangu. Unaona hii hapa? Sio kwamba nimebeba mkoba wa kike. Humu kuna vitu, kuna mali. Sawa mwanangu? Kwambia humu kuna mali. Hebu icheki hiyo kwanza. Dem sikajichanganya. Hajakaa sawa, nimepita naye. Umeona chuma hiyo?
Uhakika.
Oh, sasa sikia mwanangu mzigo. Zingatia. Sitaki ajirudia yale ya nyuma. Nakuleteaga mara kibao mizigo mwanangu, afu hela dakika za mwisho unaniayusha. Unipagi hela, afu mimi mwanangu siandafi, nakuletea mizigo kibao. Yasijirudie mwanangu.
Amini kila kitu kiko sawa tu.
Nakubali. Oh, demo. Afu askari. Kwa tunajichenga hapo.
Hiyo kazi gani nataka kukupa wewe mtu? Hiyo swali yako yenyewe tu kazi imekushinda. Hata ningekuwa mimi ndo bosi, hata hiyo kazi nisingekupa. Kaka wewe, karibu.
Dogo vipi?
Fresh tu.
Vipi? Safi bro. Hivi? Je, alikuja jana hapo?
Ah, hata sijamuona. Ajaja. Haya kaka, asante.
Alafu nataka kupumzika. Sitaki usumbufu.
Ndio uwe na akili. Ona mwenzako katoka asubuhi, toka jana hajarudi. Karudi saa hizi. Karudi na chochote kitu. Sio wewe. Kila siku mikaratasi tu, tunakuwa makaratasi hapa.
Nisaidie basi hela nauli.
Jione. Kaa bwabwa hili. Kwa hiyo hiki kiasi kama kutoa roho. Ndugu yangu sasa hivi wanaume wachache dunia ya leo kuliko wanawake. 7,000 hii itakutoa roho. Kaka hiki chakalika mtoto wa kiume tena nyumbani. Unaleta makaratasi hapa. Unaletea ushubwada. Ah? Hebu tokea mimi hapa.
Sister, it's all about time.
Ndo nini?
Dada, muda utafika tu. Utapata kazi, mtakoma humu ndani.
Lioni, na ndio maana hata pesa hujapiga. Hata ningekuwa mimi nina ofisi na uwezo kupata kazi mbwa wewe. Pumbavu. Kaka yangu mwenyewe kanipa shilingi 7,000 yake hapa napata hela upato hapa hapa mchezo.
Sister vipi?
Poa, karibu.
Asante. Kuna wakati uliniambia kwamba unataka simu. Kwa hiyo leo nimekuja na kitu kizuri hiki hapa hivi.
Kweli maana sina simu.
Kuna kitu hiki hapa hivi.
Nzuri kweli. Lakini simu naitaka, lakini sina hela. Unauza bei gani?
Hela ndogo tu hii simu. Yaani simu yenyewe 50,000 tu hapo nakuachia.
Wewe 50,000 unaniambia hela ndogo? Na uchumi wenyewe ulivyobana. Cha msingi kama tutakubaliana basi mimi nitakupa shilingi 20,000.
Sister, hiyo simu kali. Alafu hiyo simu kingeduka na kupiga bei mkasi. Umeelewa? Fanya kitu kimoja. 50,000 sijakupiga sana mwanangu. Fanya kitu kimoja. Siko mbali na wewe. Kwa kuwa mimi nahitaji na shida na hela.
Hiyo simu ni 30,000. Afu mimi nakuachia kishikaji.
Basi mimi nitakupa shilingi 30,000
Sawa. Sasa naipataje?
kesho jioni, lakini unithibitishie tu kwamba hii simu hujaipiga huko mtaani. Mimi nikaja kukamatwa ule sitaki.
Sister, aminia, aminia. Wewe unanijua hapa sijaja kutokea mbambamba. Kwa hiyo mimi simu ni ya kwangu hakika. Alafu hakuna mtu akusumbua. Yaani mtu akitokea hapa anakuambia bana hii simu vipi? Niite mimi. Mimi nitafanya kila maelekezo.
Basi sawa, usijali. Mimi mradi nakufahamu, hujapiga na mwenyewe umenihakikishia, basi haina shida.
Sawa. Kumbuka saa 10. Usije nikakuamshia hapa afu kama mambo mengine.
Wewe usijali, wewe saa 10 njoo.
Ukinizungusha nakuamshia.
Mimi nakufahamu bwana, mimi uhakika lini kakuzingua ukileta issue zako hapa?
Poa.
Ulizani utanikimbia eh?